Naitwa Salum Amour, ni mmoja miongoni mwa washtakiwa wa kesi iliyokuwa ikiitwa ya ugaidi. Jambo la msingi ni kwamba katika kesi hii iliyotuhusisha jumla ya watu tulioanza 23 na mpaka baadaye kutumia watu 36, ilihusisha vitu ambavyo kidogo vyenye ukakasi. Tulijihisi wanyonge baada ya kupewa kesi hii, lakini hata hivyo tulifarijika kutokana na wazee wetu ambao walikuwa wakija wakituona. Lakini baada ya kipindi kirefu na huzuni walizokuwa nazo, waliendelea kunyong'onyeshwa kiasi ambacho huzuni zile ziliwapelekea kupata magonjwa mbalimbali, hatimaye ikapelekea kufariki dunia. Siku chache kabla ya kufariki, marehemu babangu alikuja kutuona mimi pamoja na wenzangu, na kumbe ilikuwa ndio siku ya mwisho kuonana naye. Mara tukapokea taarifa za msiba, msiba ambao ulitujaza huzuni. Huzuni kwa sababu ya kwanza ilikuwa ndio mtu ambaye alikuwa akifuatilia kesi zetu, lakini jambo la pili ilikuwa ni baba ambaye tulikuwa ni sehemu ya faraja kuja kwao gerezani. Taarifa za msiba zilinihuzunisha sana na zilinifanya nijawe na huzuni katika moyo wangu na moyo kupata maumivu. Hadi kufikia leo bado ninashindwa kuamini kwamba kweli hatunaye, lakini ndio imetokea. Kwa kweli baada ya kukamatwa mimi pamoja na kakaangu, mama yetu alipopata taarifa ile zilimshtua. Mshtuko ule ulimpelekea kuanguka na kupata maradhi ya kupooza. Alipooza pamoja na kuumwa kwa muda mrefu kutokana na masononeko ya kile ambacho kimetusibu. Maradhi haya na fikra, stress ambazo zimemkabili kwa muda mrefu, moja kwa moja zimemfanya aendelee kuumwa zaidi na maradhi kuongezeka, kiasi ambacho pressure pamoja na maradhi haya kupooza yalimfanya moja kwa moja apoteze maisha. Hivi tunapozungumza tumeondoka tukiwa na mama, leo tuna kaburi la mama peke yake. Kwa kweli nilizoea kuonana na wazazi wangu kwa furaha, lakini nimefika nyumba nimeikuta ikiwa ina ukimya wa hali ya juu. Kutokuwepo kwao nyumba imeifanya iwe kama haina watu. Nimefika nikiwa na hali ya huzuni na masononeko na masikitiko makubwa. Nyumba nimeikuta kimya. Nimezoea kusikia nasaha zao, nimezoea kusikia yale mawazo yao pamoja na kuyashuhudia mapenzi yao. Leo yote hayo nimekosa, nimebakishwa mimi pamoja na kakaangu na huzuni peke yake.